Ipo Tata inakwenda Morogoro, ipo Tata inakwenda kijijini. Sasa kuitofautisha inakuwa changamoto. Ipo Tata inayokwenda Dodoma, ipo Tata inayokwenda kijijini, na utakuta mmiliki ni huyu na mlangoni jina linafanana.
Sawa.
Kwa hiyo sasa contradiction inaanzia hapo. Sinaelewa vizuri? Lakini narudi tena, baraza la madiwani limechakata mpango huu likaona yafaa stendi ihamie wapi? Bicha. Sasa kwa sababu nyinyi ni wafanyabiashara na mnahitaji kupata, mnajichanganya kwenda kule, mnaharibikiwa kwenye mapato. Mimi najua la kwanza. Lakini nyuma yenu nyinyi kuna wafanyabiashara sio wa magari, wafanyabiashara wa vifaa vya ujenzi hapa maeneo yenu, ambao wanaamini gari zikianzia hapa wa kijijini atanunua mzigo hapa. Chama cha Mapinduzi kipo kwa sababu yenu nyinyi mpo. Kinataka kiwahudumieni nyinyi. Sasa wakati mwingine kinahudumia kwa mujibu wa sheria zilizojengwa, au sio? Na sheria inajengwa na mwanadamu. Sio maana yake? Sasa inawezekana tumefanya jambo ambalo kwenu sio rafiki. Na wala sio CCM inawakomesheni nyinyi.
Nimeshaelewa.
Sinaelewa vizuri? Tumetengeneza sheria sisi wenyewe, lakini sheria hizo sio rafiki kwa kila mtu, na tusikubali kusubiri sheria ikupendelee, tutachelewa. Na ndio maana hakuna kifungu cha katiba kinachosema hakimu haruhusiwi kufungwa. Ipo kifungu hiko? Na ndio maana kuna mahakimu waliokosea nao wamefanyaje? Wamefungwa. Kwa hiyo mnapotaka kufanya jambo kama hili, hakikisheni kwamba kuna upande hautafurahi na kuna upande utafurahi. Kwa hiyo sio wakati wenu nyinyi wa kuifokea serikali. Serikali haijawahi kufokewa kwa sababu haijawahi kushindwa. Wakati leo tunang'ang'ania tukae hapa tukae hapa, serikali inaweza ikaja na mpango wa kujenga hoteli hapa, utafanya tena shughuli zako wewe kusafiri. Na wengine ratiba zao na kuzika. Sio maana yake? Sasa kwa saizi tumewazuia zaidi ya masaa mawili, si ndio maana yake? Mimi nasema hivi, sivunji kauli ya halmashauri wala sivunji kikao cha baraza. Hawa walioko kwenye magari leo waondoke katika utaratibu mliozoea leo, lakini leo hii jioni nahitaji kikao na nyinyi viongozi. Nitakachokuja nacho kesho kwa watu wenu nitakisema. Si vizuri? Maana leo watu waendelee na shughuli zao. Mwana sheria? Kwa sura hii wacha waendelee kufanya kazi zao leo. Sawa? Sisi turudi kwenye kikao chetu.